Enda. Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, kwa leo studio tumepata mgeni, daktari bingwa watoto Dr. Edward Machage. Tungependa utupe mawili matatu, lengo hasa ni kuhakikisha tunaweza kuelimisha jamii. Na kwa leo tutazungumzia juu ya saratani ya mlango wa kizazi, ni jinsi gani mwanamke anaweza akajikinga.
Asante sana na kushukuru sana kwa kunikaribisha kwa ajili ya kupeana elimu kuhusiana na masuala ya afya. Hakuna jambo muhimu kama kukinga, na kama ulivyonitambulisha, jina langu ni Dr. Edward Machage, mimi ni daktari bingwa wa watoto, na nichukue fursa hii kukushukuru kuweza kupata nafasi kwa ajili ya kuelimishana. Saratani ya shingo ya kizazi ni saratani hatari, na mtazamaji aweze kukumbuka kwamba watu wengi hufikiria ukiambiwa una saratani na wewe moja kwa moja huwezi kupona. Ndilo ambalo watu wengi hufikiri. Lakini leo nataka msikilizaji na mtazamaji akumbuke ya kwamba saratani ni ugonjwa pekee ambao unaweza kuugundua mapema na kutibika. Kwa nini watu wengi wakiambiwa na saratani na huona kama maisha yao yamekoma? Ni kwa sababu watu wengi wanakuja hospitali ama wanagundulika na saratani wakati muda umeenda sana. Sasa niwaelimishe kidogo watazamaji kwa nini saratani watu wengi huja wakati.
Na kabla ya kuanza labda kuelimisha, tungependa kujua labda saratani ni nini?
Saratani maana yake ni nini? Saratani iko kwenye vinasaba ama DNA. So mtu yoyote ambaye ana historia ama ndugu yake, babu yake ama vizazi vya huko nyuma vilishawahi kuwa na saratani, ana vinasaba vyake. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuishi, vinasaba hubadilika ama hupata kubadilika nako kumaanisha ni kwamba kuna kuwa na modification. Sasa hiyo modification unaipataje? Vyakula unavyokula. Sasa ninapozungumzia vyakula unavyokula, nazungumzia vitu vyote unavyopeleka mwilini. Sigara unayovuta, vinywaji vyote unavyokuweka kwenye mwili wako na vitu vingine, hata yale mavumbi unayovuta na kemikali zingine zote zinazoenda kwenye mwili. Sasa mwili huwa uko makini sana. So kadiri unavyoingiza kemikali, mwili huchakata na kuondoa uchafu wote ule ambao huhitajika. Sasa kwa sababu unakuwaga na vinasaba, mwili huchakata, baadaye huanza kuzidiwa nguvu. Ukishaanza kuzidiwa nguvu, hivyo vinasaba vya saratani huanza kujitokeza sasa kwa nguvu. Ubaya wa saratani ni kwamba, hiyo ni saratani yoyote sasa. Ubaya wa saratani kwamba haiji na maumivu sasa. Sasa vile vitu ambavyo vilikuwa vinachakatwa na kutolewa, visipoanza kutolewa kunakuwa na hayo mabadiliko. Hayo mabadiliko, unajua mwili kila siku kuna seli zinakufa, zinatolewa, zingine zinatengenezwa, zinatolewa. Na seli ikitengenezwa ikionekana haijafikiwa kiwango inatoka. Sasa saratani yenyewe huwa inakuwa hivi, inatengeneza seli zisizo na viwango na isivyo na idadi. Kwa hiyo zinarundikana, zikisharundikana zingine zinasambaa. Ndio maana saratani nyingi huja na uvimbe, kwa sababu zimerundikana, haziwezi kuchakatwa na kuharibiwa kwa sababu mwili umeshazidiwa. Ndipo inapokuja saratani.
Na kuna tofauti kati ya saratani na mlango wa kizazi?
Sasa saratani ya mlango wa kizazi ni saratani ambayo hutokea kwenye mlango wa kizazi wa mama.
Okay.
Ndio maana inaitwa saratani ya mlango wa kizazi.
Okay.
Na kwa nini inatokea hiyo sehemu? Hiyo sehemu ina chembe chembe ambazo huwa zinachochea vimelea vya kusababisha saratani ya mlango wa kizazi kushamiri ama kuingia kwenye mwili kirahisi. Hivi vidudu vya kusababisha saratani ya mlango wa kizazi vinaitwa Human Papilloma Virus, kwa kifupi HPV. So jambo la msingi sio kukumbuka hilo neno Human Papilloma Virus. Jambo la msingi ni kujua hivyo virusi vinapatikana wapi. Sasa hivi virusi vinapatikana kama magonjwa mengine ya kujamiiana yanavyopatikana.
Okay.
Na wanawake wanakuwa kwenye hiyo hatari kwa sababu chembe chembe zao nyingi zilizoko kwenye hiyo sehemu huathirika kirahisi. Na hizo chembe chembe pia huenda kwa wanaume. Lakini wanaume wenyewe chembe chembe zao zinakuwa sio rahisi kuathirika kihivyo. Kwa hiyo anaweza kuwa navyo, mwanaume anaweza kuwa navyo, anakuwa navyo, anasafirisha huku na huku, yeye hawezi kuathirika. Ila wapo ambao wanaathirika. Kwa hiyo badala ya wao kuwa na kwenye mlango wa kizazi kwa sababu wao hawana, wao wanakuwa kwenye uume. Lakini kwa bahati nzuri hizo seli zao zinakuwa ni ngumu sana kuweza kubadilika na kuwa saratani hiyo sehemu.
Na ni namna gani ya kuweza kujikinga?
Umeuliza swali zuri sana ambalo ndio msingi mkubwa wa mimi na wewe kuongea. Mama yoyote pale alipo akumbuke ya kwamba saratani ya mlango wa kizazi ni saratani ambayo inawaathiri wamama kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hilo ni moja. La pili, saratani ya mlango wa kizazi inaambukizwa kama magonjwa mengine yanayoambukizwa kwa njia ya kujamiana. La tatu, saratani ya mlango wa kizazi inazuilika kwa hatua kubwa mbili. Moja, mama yoyote ambaye amefika miaka 35 ama 30 tuseme tu, anahitaji kufanyiwa uchunguzi kuona kama shingo yake ya kizazi iko health ama iko na afya. Kuna mabadiliko ambayo huwa yanatokea kwenye hiyo sehemu ambayo ukichunguza tu kwa uchunguzi wa kawaida, na huo uchunguzi uko kwenye hospitali zetu zote za wilaya na vituo vingine vikubwa vya afya, na serikali imeshaweka mazingira mazuri kwa ajili ya kuchunguza hilo. Sasa achunguzwe mapema, akishagundulika mapema, matibabu yake ni marahisi tu. Ni kama kugandisha ile sehemu, baadaye ni kama vile unavyokuwa na chuma kimepata kutu afu ukakwangua hivi. Na ndio matibabu yake, na yako katika hospitali zetu za wilaya na mikoa.
Kwa hiyo tuseme kikubwa ni kuendelea kuelimisha jamii ili waweze kuwa na ile tabia ya kuwa wanafanya uchunguzi wa mara kwa mara, ambalo swala hili linaweza likaweza kusaidia kugundulika na kuweza kufanya tiba ya mara kwa mara.
Kweli kabisa, natamani tuzungumze, sijui kwa maneno ya aina gani, ila tuseme tu hayo ndio maneno ya kupigia mstari.
Okay.
Uchunguzi kwa mama yoyote aliyefika miaka 30, akiweza kufanya uchunguzi huu utamsaidia sana. La pili, kuna chanjo ya kuzuia hao wadudu. Na hii chanjo inatolewa kwa watoto ambao hawajaanza kufanya tendo la ndoa wa kike. Kwetu hapa tunatoa kwa miaka 14. Lakini msikilizaji na wewe tunaweza tukakubaliana kwamba miaka 14 wakati mwingine inaweza kuwa ni miaka mingi.
Mtoto anaweza kuwa ameanza katika mazingira tofauti tofauti,
Kulingana na hali yake ya mwili na vyakula wanavyotumia.
na kulingana tu na maisha ya kawaida na mihemko. Na niseme ya kwamba serikali imeshaliona hilo tena, imeshaanza kwa mpango wa kufanya hiyo chanjo itolewe kuanzia miaka 9. Kwa hiyo mtoto yoyote wa kike miaka 9, tukihakikisha ya kwamba hajawahi kufanya tendo la kujamiana, anapata hiyo chanjo na akingwe na hiyo saratani. Niseme tu ya kwamba kuzuia ni muhimu kuliko kutibu.
Kutibu. Okay.
Mtu yoyote yule, hata kama wewe una uzoefu kidogo, kumuuguza mgonjwa wa saratani ni gharama kubwa sana. Lakini kuna hizi gharama ndogo ndogo za kufanya uchunguzi na kufanya chanjo. Ninaomba kwa dhati kabisa watu waweze kuzitumia, kwanza kwa ajili ya kukinga watoto, pili kwa ajili ya kujichunguza mapema na kwa ajili ya kupata matibabu. Umezungumza vizuri. Wewe ni kama vile unataka kusema hivi, kwa nini tusiwahamasishe wamama waweze kuua ndege wawili kwa jiwe moja?
Yeah. Kwa jiwe moja ndo maana yangu.
Na niseme tu kwa yule mama ambaye hanyonyeshi, kuna utaratibu wa kuwapeleka watoto kwenye chanjo miaka 2 na kuendelea miaka 3, na wakati mwingine hizi chanjo ambazo tunakuaga tunasema chanjo za mlipuko. Wewe ni shahidi, unasikiaga watu wapeleke watoto wakapate matone na dawa.
Na matone ya.
Kwa hiyo mama akifika hospitali aulizie na hiyo huduma ya uchunguzi. Nafikiri nikubaliane na wewe kwamba mama yoyote ambaye hana ujauzito, hanyonyeshi, achukue fursa anapokuwa anampeleka mtoto kwa ajili ya huduma zingine za afya, aweze kujifanyia uchunguzi. Na niseme tu, sijui niseme kwa maneno gani, kansa ya mlango wa kizazi ama cervical cancer ni kansa ambayo tunaiweza kuizuia kwa urahisi kuliko kansa zingine zote.
Okay, na pia tuseme ikigundulika labda mama ambaye tayari ana maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi, alafu pia akapata saratani ya mlango wa kizazi, inaweza ikamwathiri vipi?
Oh. Sasa nimeshaanza kuona umeshaanza kuwa mtaalamu kidogo kidogo kadiri tunavyozungumza. Mama mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi ako kwenye hatari kubwa mara mbili tena ya kupata maambukizi ya virusi vya saratani na hivyo kupata saratani ya mlango wa kizazi kirahisi kuliko mama ambaye hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na katika vituo vingi vya kutolea huduma za dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, kuna huduma ya uchunguzi wa saratani kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Uzuri ni kwamba hospitali zote za wilaya na mikoa na zile za rufaa pamoja na vituo vikubwa vya afya, wizara na serikali wametoa mafunzo na kwa kushirikiana na wadau wengine wa afya, hizo sehemu zote hao watu wanapata angalau mara mbili nafikiri ndani ya miaka mwaka mmoja kama sio miaka miwili, sikumbuki vizuri. Lakini wamama ambao wanachunguzwa ama ambaye anahitaji kuchunguzwa haraka iwezekanavyo ni mama ambaye anaishi na virusi vya ukimwi, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa sana ukiwa na virusi vya ukimwi na ukiwa na virusi vile vingine vya HPV, Human Papilloma Virus, ambavyo vinasababisha kansa ya mlango wa kizazi, vikachochea zaidi wewe kupata kansa. Kwa hiyo niombe tu kwa wale wamama ambao wanaishi na virusi vya ukimwi wasisahau hiyo fursa ya kupata uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi. Nini kinafanyika mama akishagundulika na saratani ya mlango wa kizazi? Kuna mambo mawili makubwa.
Moja, kwanza inategemeana na stage ama kiwango. Ukiwa na kiwango cha 4, ni vile tu tunasema sasa uombe Mungu kwa sababu matibabu ni magumu. So huwa tunatumia hiyo lugha ya kusema matibabu ni magumu, lakini ni kama vile matibabu haiwezekani tena. Alright? La pili ambalo ni muhimu, ukiwa na stage ya 3, Kansa ina stage 4 kama imeshagundulika. Stage ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4. Stage ya kwanza unaweza ukatibika kansa karibia zote zikiwa na stage ya kwanza, na mara nyingi watu wa stage ya kwanza hawaendi hospitali kama wanaumwa, wanaenda kama vile ulivyosema, ngoja nifanye uchunguzi hivi.
Wanaenda kuchukua vipimo, kufanya uchunguzi.
Alright? Stage ya 3 na 4 wengi wanakuwa wanaanza kuugua, na nimesema pale mwanzoni kansa haijagi na maumivu, na kwa sababu haiji na maumivu watu huchelewa sana. Yaani kansa haiji na kichefuchefu na nini. Ukianza kusikia maumivu ujue wewe uko kwenye stage ya 3 ya 4. Kwenye kansa ya mlango wa kizazi wamama wanaanza kupata damu, na kisha anza kupata damu, hiyo ni stage ya 3 na kuendelea. Akishaanza kupoteza damu kwa maana ya kupungukiwa damu, hiyo ni stage ya 4 na matibabu yake ni kama hayawezekani. Kwa hiyo hizo ndizo stage za kansa ambazo zinawezekana, zinapatikana. Sasa wale ambao wako stage ya 4 wanapewaga tu dawa kwa ajili ya kusukuma maisha kidogo. Mara nyingi wanatibiwa maumivu, lakini matibabu yake huwezi. Hafu kansa iko kama vile maji ya mafuriko, ikiwa imeanzia mahala inasambaa. Sasa wakati bado iko localized kwenye mlango, kwa hiyo matibabu yake yanaweza unganisha kutoa huo mlango wa kizazi ili kusudi kusiwepo na sehemu. Sasa hiyo ni stage ya pili ama ya kwanza, lakini stage ya 3 na ya 4 viungo vingine huwa vimeshaanza kuathirika. Kwa hiyo hilo nilikuwa nataka niligusie kidogo. Sasa twende kwenye swali lako ambalo nasema ni
Labda kabla ya hapo, labda kuna tafiti zozote ambazo zimeweza kufanyika juu ya masuala ya saratani ya mlango wa kizazi na hali halisi ikoje? Kama utaweza kutupa kwa takwimu, kama itawezekana, tunaweza tukajua labda hali halisi ikoje kwa Tanzania.
takwimu ambayo ninayo kichwani hapa muhimu, katika wagonjwa watatu walio na saratani, mmoja na saratani ya mlango wa kizazi. Alright? So katika wagonjwa watatu watakaofariki na saratani, mmoja ni wa mlango wa kizazi. So unaweza kuona ni kwa jinsi gani saratani iko rahisi sana kuwa kwenye watu wengi.
Okay, tukiwa tunaelekea mwisho wa mtazamaji wa Cleo24 TV, ni Dr. Edward Machage ambaye ni daktari bingwa wa watoto, anazungumzia juu ya suala zima la saratani ya mlango wa kizazi, ni jinsi gani ambavyo unaweza kujikinga na pia inatibika. Na lengo kubwa ni kuhakikisha tuelimishe jamii waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuwa na hulka ya kupima ya mara kwa mara ili waweze kuepuka na juu ya ugonjwa. Tukiwa tunamaliza sasa mwisho, labda kuna chochote ambacho unaweza kuzungumzia juu ya swala hili?
Niseme tu kwamba maneno nafikiri ujumbe wangu ni mmoja mkubwa. Tunaweza kuzuia na tunaweza kugundua mapema saratani ya mlango wa kizazi kwa wamama na isilete madhara ya kifo kwa mama.
Asante sana.
Hilo ni jambo muhimu sana.
Ya, mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, nyuma ya kamera alikuwemo Gitano Mureme. Asante sana, endelea kufuatilia Cleo24 TV, bila kusahau kusubscribe, like na kucomment. Asante sana.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe.
Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.